Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'a nahjahu ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa di qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumekusanyika hapa Upanga kwa mzee wetu ambaye alikuwa ni kipenzi chetu, ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almarhum Sheikh Ismail bin Muhammad maarufu Sheikh Mustaqim. Mzee kama huyu ni mzee ambaye ataka aigizwe, ataka afuatwe, ataka aombewe dua, kwa sababu alijitolea kwa mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mwenyewe alivyokuwa akituhubiri akisema, mimi maulidi yangu huyasoma mwaka mzima, haya maulidi ya leo huyasoma mwaka mzima. Kwa nini asome mwaka mzima? Asema huwa anayaandalia kwa mwaka mzima, naandalia maulidi haya. Na kwa ile mahaba yake ya kumpenda Mtume, akaona vitu vyote vyenye kumtangaza Mtume na kumfurahisha Mtume basi azifanye na awe nazo na azimiliki, ili aoneshe kwa yeye kweli wampenda Mtume. Wale Ansar walikuwa yuhibbuna man hajara ilayhim, wawapenda wenye kugura kwenda kwao, lakini yeye awapenda wale wenye kumpenda Mtume na apenda zile ambao kwamba zilizofungamana na Mtume. Tukikwambia hatujui sasa wakati wake vitu vyote vya maulidi vilikuwa vitu ni vyake yeye, ni milki yake mpaka leo. Mashallah, tumeambiwa mpaka leo. Siku ya maulidi ilikuwa hakodishi wala hazimi. Wewe kusoma maulidi utakodisha kila kitu, mpaka malapo pia utakodisha, lakini yeye hakodishi chochote. Majamvi anayo, mazulia anayo, mabusati anayo, kinara anayo, mpaka madufu anayo, taa anazo, mapambo haya anazo, mpaka simtundura pia iko, mpaka diwani iko, maspika pia yako, zote ni milki yake. Sufuria, wapishi, sinia, kila kitu, mpaka pia mambo yote alikuwa ni yake yeye. Mpaka zile nini zile zetu kutoka katika biriani, jelebi pia wewe usitagizia uletewe. Yeye mwenyewe mpaka ana wapishi wake wa kupika. Sasa zote hizo yeye atuma kwa sababu ya Mtume, atuma kwa sababu ya kumpenda Mtume. Mpaka hizi bendera unazoziona pia zote ni katika milki yake. Wala tukwambia usikodishe wala usiazime, kodisha, azima, lakini yeye ilikuwa hana ile katika ile dua nisfu Shabani, ile nia moja alikuwa nayo ile biniyat istighnai ani nas biniyat istighnai ani nas, kwa nia ya kujitosheleza na watu, naye amejitosheleza kweli, na kwa sababu kutosheleza ni kumpenda Mtume. Na twamuona tulipokuwa tukija hapa, amekaa kwenye kiti chake upande huu, mwenyewe ameweka na vitabu vyake vya kasida, na mwenyewe ameweka na maiki yake pale, kile kidogo kile maiki amekibandika kile, yaani yeye pia yuko katika kuongoza yale maulidi yanavyoendelea. Na akiona jambo lolote, kosa lolote lilikuwa afichi, ni mtu akipenda kusema ukweli, na ndio ninavyotakana sisi tuwe ni wa kweli na tusemeni ukweli na tuwapende kusema ukweli. Na sasa ni kinyume, hakuna ukweli, hatupendi ukweli, hatupendi wa kweli.
Madha sidqu wa sidqi fi dha zaman, ukweli hakuna tena na wakweli hakuna tena. Nataki kuambia ukweli, na mtu kuambia ukweli ndio ukasirika, watu watakudanganya tu, danganya danganya basi. Lakini ukisema kweli itakuwa yule bwana utasikia bwana yule bwana amezidi yule, hakampunguza, tutamfanya nini kupunguza eh? Sasa hii ni darsa tuone kwa watu ambao kwamba walikuwa wanampenda Mtume Muhammad, na bila shaka ukimpenda Mtume na Mtume atakupenda. Kila mwenye kumpenda Mtume basi Mtume ampenda zaidi, na kila yule mwenye kumchukia Mtume basi mwenyewe atajaza mwenyewe. Jitahidi sana umpende Mtume, na kwa sababu ya kumpenda ili na yeye akupende. Ni maana kama umpendi Mtume na Mtume hakupendi. Mwanzo Mtume hupendwa kisha ndo akapenda. Mtume hupendwa kisha akapenda. Angalia alipoliona Jabal Uhud alisemaje? Uhudun jabalun. Uhud ni jabali, jabali kubwa kama kilomita 5-6 hivi refu. Asema Uhudun jabalun, Uhud ni jabali. Toba tunajua ni jabali, lakini lengo ilikuwa hii, nukta muhimu ilikuwa yuhibbuna wa nuhibbu. Tumswalie Mtume, tumswalieni Mtume. Wale wampendao Mtume huwapenda kumswalia Mtume. Wakisikia lile jina la Mtume basi yale mahaba yao husababisha wakamswalia Mtume. Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, Uhudi ni jabali la tupenda. Angalia Bwana Muhammad cheo chake na daraja yake, mpaka majabali yampenda Mtume, licha binadamu, licha malaika, licha hayawani, licha mawe, licha miti, licha kila kitu champenda Mtume. Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia watakhadhtuka habiba, nimekufanya wewe ni kipenzi. Ma maana alhabib? Maana alhabib bimaana ismu alfa'il au bimaana ismu maf'ul. Yani habib maana yake nakupenda sana, na habib wapendwa sana. Kuna zitu katika ya lugha huwa zatumika ismu fa'il na ismu maf'ul, na mmoja zote kama mukhtar, mukhtar mwenye kuchaguliwa na mukhtar mwenye kuchagua, habib mwenye kupendwa tena na mubalagha, habibun mwenye kupendwa sana, si mahbub, habib. Habibun mwenye kupenda sana. Sasa Mtume akaliambia Jabal Uhud, yuhibbuna wa nuhibbu. Mwanzo ametanguza nini? Yuhibbuna. Mwanzo ile jabali latupenda sisi, pale linapopenda sisi, wa nuhibbu, na sisi pia twalipenda. Jabali lilidhihirisha mahaba ya Mtume. Jabali, angalia, hebu tasawar jabali. Jabali ni kitu haikina akili, ama na akili, halina roho, halina macho, haina mdomo ukazungumza, eh? Wajua mdomo wazungumza, macho pia yazungumza, masikio wasikia, eh? Kuna zitu fulani zazungumza bila kuzungumza. Angalia pua yazungumza, yazungumza. Mtakubali kwa kuwa pua yazungumza? Hamkubali. Pua ukisikia harufu mzuri fanya wafurahi, ama si? Na ukisikia harufu mbaya tasibe. Sasa pua imejua kwa mbaya na mzuri, eh? Masikio hivyo hivyo, ukisikia mazuri utasikia raha kabisa, ukisikia mabaya waweza kucheka bila kuchekeshwa kwa kusikia mazuri. Naweza kukasirika bila kukasirika. Kwa nini? Macho pia furahi, macho furahi akasirika. Mwangalie mtu unashika simu tu, watu wanacheka, cheka na nani? Ameona tu, hajaambiwa kitu, bala simu haitoi sauti. Siku ngapi amesikia neno? Na pale pale ataangalia simu atakasirika. Shazi. Pengine za kuirusha swali simu. Nini hiyo? Tukazumpiga kama mwenye kicha. Nini nini? Mwambia nani? Sasa mwambia simu. Sasa Uhudun jabalu yuhibbuna wa nuhibbu, la tupenda na sitopenda. Kisha baada ya kupenda Uhudi, Mtume akasema kwa Uhudi litaingia peponi. Jabal litaingia peponi kwa sababu ya kumpenda Mtume. Uhudi ni jabali, halisemi, halicheki. Uhudi halikupiga shahada, Uhud alikuswali swala tano, Uhud alikwenda hija, Uhud alikufunga Ramadhan, lakini lilikuwa na mahaba ya Mtume. Kwa sababu yale mahaba ya Mtume ndio limemtia peponi. Sababu Mtume ametoa kaida, man ahabani kana mai fil janna, man ahabani kana mai fil janna, yoyote anipendaye mimi atakuwa pamoja na mimi peponi. Je, sisi tumpenda Mtume ama tumpendi? Basi tutakuwa naye peponi. Mungu atujalie tuwe peponi kwa sababu ya mahaba yetu ya Mtume. Mahaba yake nabia moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia, wacha kunishambulia. Wajua ajabu, kila ukimshambulia mwenye mahaba ndio huzidi mahaba. Kila ukimshambulia mwenye mahaba ndio huzidi mahaba. Mimi nawaambia hawa Answari, au lugha nyingine kwetu tahamu Wahabi, lau wakaacha kutushambulia sisi kwa maulidi yetu, basi maulidi yangelivunjika. Maulidi ilikuwa hana nguvu tena, watu wangelihudhuria tena, ingelikuwa zefi hakuna. Lakini kule kutushambulia ndio watu washa moto, ndio kwenye moto tia patroli. Sababu hii ndio kawaida na ndio istilahi ya binadamu. Binadamu ukimlaumu kwa kupenda ndio hupenda zaidi, na wewe unamlaumu ndio hukuchukia. Binadamu ukimlaumu kwa kupenda ndio huzidi kupenda, na wewe unamlaumu kupenda basi ukuchukia wewe, kwa kuwa wewe umemlaumu wewe kupenda. Sasa ukitaka usalama wako usimlaumu, mwache tu, kila mtu na mahaba yake. Usimlaumu mtu akimpenda lela wake. Hebu wewe nikupe mfano, sisi tuna mashabiki mpira ama hatuna? Kuna Yanga, kuna na Simba wako hapa hapa, Simba na wako hapa hapa. Lakini kama kweli watakabala mtu wa Simba, nenda kamsifie Yanga, utasikia namna gani? Mtu wa Yanga msifie Simba, utasikia namna gani? Au wewe ule mtu wa Yanga watukane wale wachezaji wake, utamsikia vipi? Wallahi watu wengine upigana haswa. Yuko hapa kiongozi wa Simba, yupo wapi? Hebu nimuone. Yule kule mwisho, mashallah. Asante. Basi mtu kama yule mtu wa Simba nenda kamsifie Yanga, utasikia atakufanya nini? Au nenda kaitukane Simba, utasikia nini? Utaona Simba atakavyokunguruma na atakavyokurukia. Wallahi watu wanapigana kwa sababu ya mpira tu. Kwa ushabiki na kusokuwa ushabiki. Watu wanaoneshana haswa, mimi nampenda timu fulani, nampenda mchezaji fulani, anapiga mpaka anapiga makelele, mpaka anakuwa na furaha, mpaka anamfanyia makamu. Ama hujaona kufanya makamu mchezaji? Boli likiingia katika goli, boli likiingia katika goli, watu wamekaa ufanya nini? Nauza nyinyi mfanya nini? Mwasimama kwa furaha. Tena badala ya furaha kwa kusimama, mnacheka nyute. Baada ya nyute kucheka, mnakuwa mabubu, hamjui tena kuongea, kuzungumza. Tunaona watu wazima wameangalia ile mpira ukiingia katika goli, utasikia toto amekuwa hey, jamaa ulimi hujui tena kusema. Lakini ile furaha imesababisha wao wasizungumze na wawe na furaha wakati wote. Na sisi twampenda Mtume, na Mtume ajua tu twampenda. Si twampenda Mtume na Mtume ajua tupenda. Na mwenye kumpenda mtu almaru ma'man, huyu ni almaru, si Mtume, almaru tu, mtu tu. Mtu atakuja pamoja na mwenye kumpenda. Je, huyo mtu mwenyewe akiwa ni Mtume atakuwa nani? Huyo kama mwenye kupendwa ni Mtume atakuwa nani? Bila shaka itakuwa ndio zaidi. Na huwezi kumpenda mtu mpaka umjue. Huwezi kumpenda mtu mpaka ujue. Almaarifatu hiya sababul mahabba. Almaarifatu hiya sababul mahabba. Kumjua mtu ndio sababu ya kumpenda. Huwezi kumpenda usomjua, wala huwezi kumpenda usokijua. Huwezi kumpenda usomjua, wala huwezi kupenda usokijua. Tena na kile ukijuacho ukawa hukioni, basi ukipenda zaidi kushinda ukionacho.
Kitu kama ukioni yale mahaba, almahabbatul ghaiba ahla wa a'la wa aghla, mahaba kitu siokiona wakipenda zaidi. Vile mfano waweza kusikia simu ukaiona katika mitandao, simu mzuri, ukawependa, una hamu, ukaigizia kwa gharama zozote, ikishakuja baada ya siku mbili tatu, basi hata una haja na shiona. Si wewe sasa wasikia harufu ya biriani musiki, una hamu ipende, ukishakula hapa utakuwa hutaki tena kuiangalia. Kwa almahabbatul ghaiba ahla, mahaba ya kuwa kitu hakiko yako juu zaidi. Tena waambiwa wa kullu ma zadatil ma'rifatu bimahasini almahbubi zadatil mahabbatu lahu, na kila kitu, kila ukijua uzuri unayempenda na mazuri ya ule unayempenda, basi mahaba huzidi. Kila siku ukimsoma mtumi ndio utampenda zaidi. Na hakuna kiumbe ambao kwamba atakapate maarifa ajulikane kama mtume. Mtume atakajulikane kwa njia zote. Umjue mtume kimoyo, kiroho, kiakili, kimwili. Ujue sera ya mtume. Ujue mtume alikuwa na khasais. Ni zipi khasais? Alikuwa na shamail. Ni zipi shamail? Alikuwa na muujizat. Ni yapi muujizat? Alikuwa na irhasat. Ni yapi irhasat? Alikuwa na ghazawat. Ni zipi ghazawat? Alikuwa na akhlaq. Ni zipi akhlaq? Mtume ataka kusoma, na wale wamsomao mtume ndio humpenda. Angalia wale, kila kitu ukishikana nacho sana wewe unakipenda. Ukishikana sana na Qur'ani utaipenda Qur'ani. Ukishikana sana swala za mtume utampenda mtume. Ukishikana na watu wema utampenda Mwenyezi Mungu. Kila kitu ukitaka taalluq, kufungamana naye. Kwa hiyo mtume ataka apendwe, na mtume apendwe kabla ya kufuatwa. Almahabbatu tabda'u qabla al-ittiba'. Mwanzo mtu umpende kisha ndio umfuate. Mtume ataka vitu vitatu kwetu sisi. Mtume ataka vitu vitatu. Kitu cha kwanza chataka almaarifa, mwanzo umjue. Unajua kuna ilmu na kuna maarifa tofauti. Ilmu ni kusoma tu, kama wale watoto soma alifu be nini, lakini hawajui maana yake nini, ndio elimu. Lakini maarifa ni kujua. Ndio ukaona mwenye abdaa kwambiaje, awalu wajibi ala lisani ish maarifatu lillah, sio ilmu, maarifa. Maarifa ni kukijua kitu uhakika wake. Sasa mtume ataka umjue, mpaka Mwenyezi Mungu aliwalaumu wale Makureshi akamwambia, am lam yaarifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawa hawajamjua mtume. Hii ni istifahamu tawbih, kutayarishwa, make wamjua lakini wamkandisha tu. Makureshi alikuwa mjua mtume na saba yake, uaminifu wake, ukweli wake, uzuri wake, tabia zake, lakini wakakataa. Sasa mtume ataka asomwe, asomwe katika vitabu, na hizi vitabu maulidi, usione maulidi ni maulidi, maulidi ni sera, maulidi ni sera, maulidi ni tabia, maulidi ni kumjua mtume. Kama sisi tutasoma maulidi tutafanya nini? Leo nakwambia habari mzuri ambayo kwamba ziko kule Madinatul Munawwara, wameamua mashekhe wa kule wafanye mihadhara, wafanye muhadhara zaidi ya siku 20. Je, muhadhara yenyewe wajua lengo lake nini? Wakwambia as-sunnatu wasiratu mahabbatun wattibaa. Wasema sunna za mtume na mwendo wa mtume ndio mahaba na ndio kumfuata. Katika kumpenda mtume ni kufuata sunna za mtume. Kila anayefuata sunna za mtume ampenda mtume. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu basi mfattabi'uni. Angalia utukufu wa mtume. Aambia qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Hakuambia in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, nifuateni mimi mtume. Mkimfuata mimi yuhibbukumullah. Angalia kuanza mahaba, itiba, mahaba. Kwa tukitaka kupendwa na Mungu tumfuateni mtume. Na mafumu mukhalafa, ukitaka kuchukua na Mungu mkhalifu mtume. Tena angalia, umeambia fattabiuni, ukamwambia fatiuni. Wajua kuna itibaa, kuna na toa. Ataatu wajiba, itibaa ni sunna, toa ni lazima.
Umtii Mtume, mayutillaha wa rasulahu wa man lam yutillaha wa rasulahu, asomtii Mwenyezi Mungu ataenda na Mtume ataingia motoni, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume ataingia peponi. Twani, lakini itiba ni sunna. Je, sisi twafuata sunna za Mtume? Twaswali tahajjud, twaswali qiyamul layl, twafunga saumu za sunna, twatumia mswaki wakati kuswali, twaswali kablia na baadia, twafuata sunanul wudhu, twafuata. Je, twafuata? Hiyo ndio itiba. Ndio kuona maswahaba walikuwa wakifuata sunna za Mtume hata kama ni ndogo. Ule Anas bin Malik sema siku moja alikuwa twala na Mtume, nikamwona Mtume anakula sana le maboga le. Kula maboga sana. Basi akasema kuanzia siku hiyo nilikuwa na mapenda le maboga kwa sababu ya Mtume alikuwa akiyapenda le maboga. Tumswalieni Mtume. Wallahi billahi, kama namna alivyosema ule Abu Sufyan, ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Tumswalieni Mtume. Asema sijaona mtu anayempenda mtu kama masahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume. Hakuna mtume yoyote aliyependwa na wafuasi wake kama namna Mtume aliyopendwa na wafuasi wake, na hakuna mtu yote. Na ule mwingine Urwa akasemaje? Wama raaitu ahadan yuadhimu ahadan katadhimi ashabi Muhammad Muhammad, wala sijaona mtu ambaye kwamba anamheshimu mtu kama watu wanavyomheshimu Muhammad. Wajua mahaba yataka taadhim, ukimheshimu mtu ndio kumpenda, na kumpenda ndio mtu kama kuheshimu hakupendi. Angalia masahaba, ndio nimalizie namna walivyokuwa wakimpenda Mtume. Sisi tunasoma maulidi, tuambia maulidi ni bid'a, maulidi haifai. Sasa angalia masahaba, maulidi yao ni makubwa zaidi kushinda yetu. Au jua kama masahaba maulidi yao makubwa zaidi? Sisi hatujafanya maulidi yao, lakini wametushinda. Liapi? Ma in tanakhama nukhamatan illa waqat fi kaffi rajulin fadalaka biha wajha wajida. Tumswalie Mtume. Yani yoma fanya yote shartia, fanya nafia yote, hatoi kohozi Mtume. Ma intana kokote anapotoa sharti jazma, popote anapotoa kohozi Mtume, Mtume anapotoa kohozi lake, illa waqa'at fi kaffi rajulin fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Yule mtu akiona kohozi la Mtume basi analikinga kwa mikono yake. Tumswalieni Mtume. Fadalaka biha wajhahu wa jildahu, akajipaka uso wake na mwili wake. Hii hadithi sahihi katika Sahih Bukhari, si sahihi, usituambie dhaifu. Kusema dhaifu utakuwa wewe ndio dhaifu. Anachukua kohozi la Mtume analipaka, sio anakwenda kuosha, Analitupa, fadalaka biha wajhahu, analipangusia uso wake, wajildahu, na ngozi yake. Tumswalie Mtume. Haya ndio mahaba. Lakini kohozi la Bwana Muhammad sio kohozi lako lenye TB, sio kohozi lako linanuka, sio kohozi lako lina majamsi na wadudu. Wewe ukipaka kohozi lako basi wewe mwenyewe uliolipaka utatapika wewe mwanzo kabla sisi kuliona. Lakini la Mtume lanukia harufu nzuri. Tumswalieni Mtume. Lile la Mtume lilikuwa kama ile cream, unajua ile cream lanukia kabisa. Tumswalieni Mtume. Je, hilo la kupaka makozi na kumswalia Mtume na kumsifu Mtume kubwa ni lipi? Naweza nyinyi kiakili tu bila hoja tunakilia, kupaka kohozi na kumswalia Mtume kubwa ni lipi? Hasasa tena angalia ajabu, Mtume akamwambia chafu sana fanya. Mtume alinyamaza kimya, make lafaa hili jambo lafaa masakatwan na nilonyamaza lafaa jambo kama hili. Fadalaka biha wajhahu wajildahu wa in tawadha kadu yaktatiluna min wudhu. Akitawadha Mtume watu wakipigana kwa sababu kutaka maji ya udhu wa Mtume. Tumswalieni Mtume. Mtume wa kuna vita mahali pawili, akitawadha na akikata nyele. Akitawadha watu kugombana, kila mtu ataka yeye. Tena angalia ajabu, na yule aliyokosa maji ya Mtume akiona mkono wako una maji uliopangusa Mtume, basi atapangusa katika mkono wake. Tumswalie Mtume apate baraka za Mtume. Yaani watu wanapigania udhu wa Mtume. Tumswalieni Mtume. Bali yule Anas alinuka wakati moja, basi akasema kitanga changu hiki kichi cha nini si Tanzania hichi Kiganja changu hichi kimembusu mtume, kimemshumu mtume. Watu wakaanza kukipigania kile kiganja. Angalia watu namna gani walivyokuwa mahaba. Akikata nyele mtume, basi maswahaba wanapanga foleni kama foleni ya Dar es Salaam magari ile, wanakuwa mstari mrefu. Wewe unafikiri watu wanagawanywa hela ama unga ama chochote, kumbe wanagawia nyele za mtume. Kila mtu anapaa nyele mbili na tatu. Tumswalieni mtume. Je, mahaba yako yashafika mahaba maswahaba kugombania nyele za mtume? Sio hela za mtume, elewa, nyele za mtume. Tena nagawia nyele mbili na tatu, nyele mbili na tatu. Haya ndio mahaba. Lakini wewe nyele zako licha kugawia watu, hata wewe mwenyewe huzitaki. Nani anataka nyele zake? Hebu nakuuliza wewe, umekwenda katika kinyozi, baada ya kunyoa mwambia kinyozi, nitile nyele zangu kwenye mfuko, nende zangu, uliwafaa? Nani aliwahi? Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Afu minkum.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.